Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika mchuzi wa nyama wa kusaga mtamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tukianza mapishi haya, utaweka sufuria yako ama pan katika moto na kisha utaweka nyama yako ya kusaga. Nimetumia nyama ya kondoo ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo. Kisha utaweka chumvi kiasi chako, pilipili manga ya unga kijiko nusu cha chai, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja cha kula, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja cha kula. Na utachanganya kila kitu vizuri na ufunike, uache nyama yako ya kusaga ipikike mpaka ianze kujitoa maji. Ukishaanza kuona nyama yako ya kusaga inaanza kujitoa maji kama hivi, utafungua na uache nyama yako ipikike mpaka iive na maji yakauke kabisa. Imenichukua takribani dakika 7 mpaka 10 mpaka nyama yangu ya kusaga kuiva na kuwa kama hivi, na ikiwa tayari utaweka katika bakuli. Kwa kutumia pani hiyo hiyo ama sufuria hiyo hiyo, utaweka mafuta vijiko 3 mpaka 4 vya kula, yawache yapate moto kiasi. Yakishapata moto, utaweka kitunguu cha maji kikubwa kilichokatwa vipande vidogo vidogo na utavikaanga mpaka vibadilike rangi. Vitunguu vyako vya maji vikishaanza kubadilika rangi, kisha utaweka viazi. Nimetumia kiazi kimoja ambacho nimekikata vipande vidogo vidogo, na kisha utaweka karoti 2 zilizosagwa ama zilizoparwa, na utaweka njegere ama Greenpeas kikombe robo, na utachanganya kila kitu vizuri na kisha funika uache zipikike takribani dakika 5. Baada ya dakika 5 utafungua na kisha utaweka tomato 3 kubwa zilizosagwa pamoja na tomato ya mkebe vijiko 2 vya kula, na kisha utanyunyiza na chumvi kiasi na utakoroga kila kitu vizuri, uache mchuzi upikike takribani dakika 1 mpaka 2. Baada ya dakika 2 kisha nitaweka currypowder kijiko kimoja cha chai, manjano kijiko robo cha chai, Royco kijiko kimoja cha chai, pilipili boga na majani ya giligilani ama majani ya dania yaliyosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, na kisha nitaweka kidonge cha supu. Nimetumia Jumbo ama unaweza kutumia magi, na nitachanganya kila kitu vizuri, niwache mchuzi upikike takribani dakika 5. Mchuzi ukishaiva na kuwa mzito kama hivi, kisha nitaweka nyama ya kusaga niliyoipika hapo mwanzoni na nitachanganya kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa nitakamulia ndimu nusu na kisha nitachanganya kila kitu vizuri na nitafunika niwache mchuzi wangu wa nyama kusaga upikike takribani dakika 5. Baada ya dakika 5 kisha utafungua na mchuzi wetu wa nyama kusaga uko tayari kama unavyoona katika video, umeiva vizuri na kisha utaandaa katika bakuli.
Na mchuzi wetu wa nyama ya kusaga uko tayari kama unavyoona katika video, umeiva vizuri na ni mtamu mtamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa chapati, maandazi, wali, spaghetti ama kitu chochote upendacho na enjoy mchuzi wako wa nyama ya kusaga. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mutataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.